Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa nashkuruhu wa nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuru. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh. Narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidd bil kuffari mulhiq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa muallimana Muhammadur Rasulullah. Bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid, فأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين، وارض اللهم عن الصحابة الأكرمين التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين الأفاضل، Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ittaqu Allaha ta'ala wattabi'u bi sunnati rasulillah. Wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana qasiya. Ndugu zangu watukufu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa neema mbalimbali juu yetu. Tumshukuruni kwa neema ya afya, kiuchache tusemeni alhamdulillah, kwani neema ya afya ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mmoja alikuwa akimuhusia mwanaye, anamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu, hakika mimi nimeishi katika huu ulimwengu sijapata kuonja kitu kitamu na chenye ladha kama neema ya afya. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu qawiyun khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Muislamu bwana mwenye nguvu ndiyo mzuri na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu mnyonge mnyonge. Peleleza mtu mzima na kijana katika ibada hawasimami sawa sawa. Mtu mzima atakuwa amepinda kidogo, lakini kijana atakuwa amesimama barabara. Sasa uzima ni kitu cha muhimu sana kukichunga. Vile vile ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema ya kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Hakuna hata mmoja wetu hapa aliyepeleka application kwa Allah Jalla Jalalu, akapeleka certificate yake akamwambia ya Rabbi, nijalie mimi kuwa Muislamu. Tumezaliwa tukiwa ni Waislamu na tunafanya mambo ya Kiislamu mazuri mazuri. Hii ni neema yake Allah Jalla Jalalu. Allah hakushindwa sisi kutuumba kuwa kama wanyama tukafanya mambo ambayo hayastahiki katika huu ulimwengu. Ni neema ya Allah Jalla Jalalu. Ndugu zangu, ni jambo la kumshukuru sana Allah Jalla Jalalu kuwa Muislamu. Ndugu zangu, leo katika hutuba yetu mimi nimependa inshallah tukumbushane swali moja sana la msingi, swali moja la msingi sana ambalo watu wa peponi walipata kuwauliza watu wa motoni swali hilo, na watu wa motoni wakajibu majibu manne. Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika sura mbalimbali. Katika Suratul A'raf anasema watu wa peponi na watu wa motoni watakuwa kama wana munakasha fulani hivi, maswali na majibu, debate. Watu wa motoni watakuwa wanawauliza maswali watu wa peponi, na watu wa peponi watakuwa wanawauliza maswali watu wa motoni. Watakuwa wanaulizana maswali mbalimbali mpaka siku moja watu wa motoni watataka neema ya watu wa peponi waliopewa na Allah Jalla Jalalu, lakini watu wa peponi watawaambia inna Allaha haramaha ala alkafirin, hakika hizi neema za huku peponi zimeshaharamishwa kabisa kupewa wale watu ambao wameshahukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam. Allahu akbar. Ukitaka kupata habari hizi ndugu zangu, nenda nyumbani kafunue katika Suratul A'raf utapata habari hizi. Lakini mimi leo sitoishi na nyinyi katika Suratul A'raf, tutakwenda moja kwa moja kufunua katika Suratul Mudaththir, na tutakuta swali letu la msingi ambalo watu wa peponi waliwauliza watu wa motoni swali moja tu. Allah Jalla Jalalu mtukufu anatuhadithia katika Qur'an, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimin.